Nitoke kwa hii boma mnirudishie watoto wangu muone ama
Tuanze na wale ambao wako kaburini.
Gideon, nimekukubalisha kuwa bibi mwingine, lakini mimi nilikuwa bibi wa kwanza.
Na msichana mwingine pia. Ngoja,
Oa wa pili, lakini kwako sitoki.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Zeekea kwa jiko,
Tulia, tulia.
Hajazeeka, God's time is the best.
Utaona tu.
Wewe ushazeekea hapo, umetoa hadi kucha ya uzee, wewe ni mdomo tu.
Hakuna, hakuna.
Eli mimi niko na watoto. Wewe
Watoto wa gani?
Watoto iko
Watoto wa gani?
Watoto wenye umeua.
Asi wako. Na utawaacha hapa.
Ama mnipe watoto wangu uone ama utaniona kwa hii boma ya yenu.
Wewe uteseke huko huko kwenye
Watoto yako ndio wale.
Wewe unasifu msichana wako takataka hata
Hakuna.
Msichana
Hakuna, niko na mzungu. Hebu mfadhili mwambie nimeleta mzungu.
Mzungu kwani
Kwanza huyu ndiye atajenga boma yetu mbele imara zaidi.
Eh.
Ashakuwa mjinga.
Alishatongozwa na mzungu juu nilishamtengeneza.
Na usijaribu kuniambia nimezeeka na ndio ulinifunga.
Enda uoleke nikutambue.
Wachana Mary. Wachana Mary, wachana Mary.
Yeye ndiye alikufunga na ndugu yake.
Yeye hata kama anakwama kwa boma.
Lakini sasa hivi
Lakini akili huna wewe.
Unanikasirisha ukinikumbusha hizo mateso ulinipitisha na ule rafiki yako. Unaniambia pasi nimezeeka. Nimezeeka nini?
Hapa hata mzee una.
Mzee, mzee, umenitafutia mzee. Umenitafutia mzee. Fadhe, swali mama nyamazie fadhe.
Huyu msichana bado ako na miaka
Fadhe.
Msichana ashakuwa mama na bado unamuita msichana wako.
16. Kwa miaka 16 unamuita mzee.
Huyu mwanamke atoke aende.
Wewe una adabu. Msichana wa miaka 16 unamuita mzee.
Wewe acha kuingilia huyu msichana wako ana mdomo. Amezeekea hapa ati msichana wetu msichana. Ashakuwa mama bado mnamwambia msichana wetu msichana wetu.
Lakini nimeshamtengeneza.
Nitoke kwa ndoa yangu.
Nimeshamtengeneza na akaanza mahusiano na mzungu. So saa hii kuna wakati unakuja wenye utampigia magoti.
Nakwambia.
Daktari ako na umri wa miaka ngapi huyu?
Ako na umri wa miaka 27.
Na niambia hapa nimezeeka. Nimezeeka wapi?
27 na una mtoto.
Wewe si kwani mtoto ndio miaka.
Alishapata
Ngoja utaona mzungu. Mzungu anaingia hapa.
Hey.
Utamuona.
Una yeye brother yako hata msichana sijai muona na yeye ni kama
Unataka kuona, unataka kumuona umroge. Unataka kuona msichana wake umroge.
Shida yako ni nini? Hata sijai kuona hata amesimama
Usimlete msichana wako hapa.
Unatamani yeye vile
Hata
Wewe watoto wako wamelaaniwa.
Unataka kuwaroga.
Huyu tu ndio hajalaaniwa.
Huyu kijana bado anaenda shule, hata hajamaliza shule.
Ako university bado.
Hajamaliza shule kwani anasoma akiwa mzee aje?
Wacha huyu kijana yangu asome, wacha huyu kijana asome.
Mbona tu wazee?
Na utaona vile
Masomo inanga umri.
Masomo haina umri. Utaona vile boma yetu
Masomo haina umri, hata akikuwa na umri gani atasoma.
Nataka nitoke kwa hii boma mnirudishie watoto wangu muone ama mtaniona hapa.
Tuanze na wale ambao wako kaburini.
Wacha nikuulize Mary.
Mtamtafutia bibi mwingine azae, nipatieni watoto wangu.
Vile unaharibu
Mambo na kumtafutia bibi yake, mambo na kusema ati atatafutiwa,
Tena mwingine. Unaharibu Jacob tena unataka kuribu mtoto yangu mdogo tena.
mambo ya kusema atafutiwe bibi mwingine, hiyo si jambo yako yenye unafaa kujua.
Anataka kujua mabwana zetu ndo awaroge.
Lakini sasa hivi tuko hapa for a reason. Sasa hivi imefikia ile wakati wenye unafaa kupeana mpaka title deeds.
Hakuna kitu napeana.
Logbook ya gari unapeana.
Kila kitu.
Hizo tu ndio nataka.
Hayo, hiyo ndio yenye ya muhimu yenye sasa tunafanya.
Na hiyo Hiyo daktari ajua utafanya bidii nipate hizo vitu.
Kama tumeshafika hapa na nikakupeleka mpaka ukaona watoto wako na already nimesha kuonyesha nyumba mbili, sasa ni nyingine gani?
Watoto. Hakuna. Hakuna sasa si, mimi sina maneno. Na niko
Already uko kwa nyumba yako yenye ulifika after umetoka airport Na nikakutakasia.
na niko na watoto.
Jana nimekuonyesha ile nyingine, hizo ni nyumba mbili.
Yenye Mary alibai.
Bado logbook utapata, bado hizo title deeds haukupata, unapata leo hii, si ati ni kesho.
Gideon, kwa zile nyumba mbili daktari alituonyesha, ni gani utatupea sisi kama wazazi wako?
Sasa hiyo ni maneno yenyu yenye mtaenda kuongelelea.
Hiyo tutaongea baadaye.
Baadaye.
Wacha tu nijue nipate hiyo title deed, nipate logbook. Nikishapata nitaangalia nyumba ambao moja nitawawachia, alafu mwingine nitawekea mfanyakazi ilinde hapo juu. Mimi watoto mimi naenda naye.
Unajua sababu nikuulize hivyo mbele ya daktari? Vijana wa siku hizi hamuaminiki kabisa.
Hawaminiki.
Hawaminiki kabisa.
Heri hata kama dadangu bado iko na ndugu yangu watakaa Hiyo mali.
Wakiangalia hiyo mali. Lakini sasa kwa ule mwanamke.
Mary hapana. Mary na Jacob wakanyage kubwa kubwa.
Hakuna mahali tunaenda.
Ati mnasema nipeane nini?
Tutoke kwa boma.
Unapeana title.
Boma yetu tuende wapi? Hakuna mahali ambayo tunaenda.
Kila kitu mnapeana.
Hakuna mahali ambayo tunaenda.
Sasa wewe umenikalia hivi uniambiage title kama hapo kuna mali yako.
Huku ni kwetu.
Una adabu ukikaa hivi ati uniambiage nikupee title.
Utarudi kwenu.
Utapeana.
Olewe mbali, sio kwa boma.
Nakutandika kofi wewe.
Kila kitu ni yetu.
Utapewa.
Kila kitu ni yetu.
Kila kitu nataka tu nikishapata pap, alafu nijue tu sasa niko safe. Baba, nitakwambia vile umenilisha na daktari umeniambia leo kwa ukweli, cheche nilikuwa nasikia kitambo na leo imetendeka. Nitakupea haki yako na
Kama mzazi tu, kama heshima ya mzazi ndio
ambapo
Kijana yangu, nitashukuru sana, nitashukuru sana.
ametake part ya mzazi kwa maisha yako.
Na nitakuombea Mungu aendelee kukujalia zaidi.
Mama pia hivyo. Lakini ndugu yangu Jacob asikanyage hapo. Asikanyage. Yeye atafute, patie shamba yake. Patie shamba yake afanye nini? Ajenge.
Aende.
Na mimi najua ukimpea shamba atauza.
Na huyu hata nikimpea shamba, ako na pesa ya kujenga.
Atauza, atapeleka kwa mganga. Ajenge, atafute.
Atatafuta kwa waganga wake.
Aende kwa mganga na Mary pia amsaidie kujenga.
Wewe sema tu Mary, mzee wangu, sema tu Mary, lakini ujue kwa hii boma hata hakuna kitu napeana bila kunirudishia watoto wangu.
Mary, enda saidia Jacob, enda saidia Jacob kujenga nyumba yake. Watoto hakuna.
Mtamtafutia bibi mwingine azae, hao watoto ni
Mimi vile nimeshapata
Mimi
wangu.
watoto na
nimechoka na maneno
Hapa hakuna mtoto
nimeshaenda kaburi nikaona
yako.
amefikisha 18 years.
watoto ambao Jacob na Mary waliua.
Mimi nimechoka na maneno yako Mary.
Ati nimwachie baba yake.
Mama, hapo mimi sita nini?
Huyu ni mtoto wa msichana namuachia baba yake na mna gani?
Nancy, Nancy,
Sitaingilia.
Ataenda na mtoto yake.
Nancy.
Afadhali hata kijana.
Ule ni mama yako kweli?
Afadhali
Hakuna mtoto
Wataenda na yeye.
kijana kuliko afadhali
naacha.
Utaenda na mama ama utabaki na baba?
hata kijana kuliko msichana. Eh?
Wale wenye walizika si walikuwa wasichana. Si kulikuwa na msichana hapo alimhurumia.
Utaenda na mama ama utabaki na baba?
Si mambo na kuuliza hivyo, mtoto hajafikisha 18 years ni wa mama yake.
Utabaki na baba.
Wao ni watoto wa mama.
Hadi mimi najua sheria.
Mama ndiye anakaa na watoto mpaka 18 years.
Umeachiwa hao watoto.
Sheria najua vizuri.
Ulijua sheria gani na uliua watoto ukawazika?
Hao watoto walikuwa kwa mikono yako.
Wewe kwenda huko
Ulijua
Vile sheria inasema.
na usinirukishie mdomo wewe.
sheria gani na uliua watoto ukawazika? Na kurukishia mdomo juu hapa ni kwetu.
Hiyo ndio vile sheria inasema.
Wewe umekuja hapa kwetu.
Watoto pia wako na haki ya kuchagua ni wapi wataenda.
Wewe endelea tu kunirukishia mdomo, nitapita na wewe.
Wacha niulize baba. Baba, wewe utaenda na mama ama utabaki na baba?
Utapita pia mimi na wewe.
Ataenda na mama.
Eh?
Ataenda na mama.
Unaona?
Hakuna.
Mama mgani?
Hapo hakuna mtoto amefikisha 18 years.
Ataenda na mama.
Eh?
Eh?
Hakuna.
Hiyo ni yenyu.
Hawa watoto ni wangu.
Umesikia vile wamesema?
Eh?
Eh?
Wamesema watabaki na
Wataenda na
Nancy
baba.
mama.
unasema tutaenda.
Kwanza Jacob, nyamaza. Wewe hata
Utabaki na baba.
Hawa
kuzaa
Wewe unasema tunaenda?
watoto utakuwa
imepita wewe kuzaa.
Eh?
Utabaki na baba.
ukiwasaidia nikiwa nao.
Tunaenda ng'ambo?
Pana.
Eh.
Basi.
Na ndio mjue kuna sheria.
Eh?
Unaona hawa watoto utakuwa mkiwasaidia nikiwa nao.
Sheria gani?
Nenda kwa hiyo sheria.
Hakuna.
Sheria itakufunga wewe
Nimesema
Nenda kwa
mwenyewe.
hakuna mtoto naacha kwa hii boma.
hiyo sheria.
Sheria itakufunga wewe mwenyewe.
Nenda kwa hiyo sheria.
Sheria itanifunga wewe na wewe unasema nini?
Unataka nisimame?
Tuache kuzoeana wewe.
Fadhe, ambia huyu mwanamke aniache fadhe.
Wewe Mary, usilete hapa kisirani kwetu.
Fadhe.
Tuache kuzoeana na wewe.
Fadhe. Fadhe, ambia huyu mama aniache.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Tuache kuzoeana.
Fadhe. Hebu enda.
Tafadhali usilete kisirani kwetu.
Toka uende. Wachana na sisi.
Usilete kisirani.
Wachana na sisi.
Mary, wacha kisirani, wacha kisirani.
Mary, unakunywaga bangi?
Mume mwanamke hata pombe anakunywa.
Wacha kisirani.
Ha?
Wacha kisirani.
Na ni Jacob anamnunulianga.
Una haya hata mbele ya watu
Eh?
Ni sawa.
una
Ni
Hata ana
haya.
Jacob anamnunulia.
adabu mbele ya madhe.
Tafutia kijana wako bibi, munipe watoto wangu.
Ni sawa. Jacob ndiye anamnunulia. Ni sawa.
Wewe
Lakini mko na bahati
Hawa ni wajukuu wangu.
wajukuu wako
Yeah.
mama, mko na bahati kwa hii kikao.
mtafutie bibi mwingine.
Kama ningepata nguvu ya kusimama hapa,
Ungefanya nini?
Ungefanya nini?
hamngekuwa hapa, mngetawanyika.
Hmm?
Ungefanya nini?
Wewe
Mngetawanyika.
Wewe ungeenda.
utakaa kiwete mulele na mulele.
Mara title deed, mara sijui
Utajua niko na
Mngetawanyika.
nini.
vijana wa nguvu kuliko wewe.
Eh.
Kama ungecheza,
Baba, si unanijua?
Tuko na nguvu kukushinda.
ungejua niko na vijana.
Si unanijua vizuri?
Sasa mumenizungukia hapa kwa hii boma yenu ati
Si unanijua? Ni sawa.
Ninakujua lakini
juu mko pamoja ati muniingilie.
Ni sawa.
Eh.
Mara leta sijui barua gani, mara leta sijui leta title gani ya shamba.
Ni sawa.
Hakuna kitu napeana. Fanyeni vile mtafanya.
Utapeana. Utapeana. Utatoka uende hivyo mkono tupu.
Tunapelekana na huyu mzee wangu mbele. Watoto ni wangu.
Mimi
Hakuna kitu unaenda nayo hapa.
vile niko mbele ya daktari atakamilisha kazi yake.
Hao watoto watafanya tuende na wewe hadi kotini hawa. Hakuna mtoto amefikisha 18 years.
Hakuna.
We kama ni kwenda kwa sheria, nenda kwa sheria ikufunge wewe mwenyewe.
yes.
Juu ukienda kwa sheria lazima utawaelezea hao watoto wengine
Watoto ni wangu, hakuna mtu
Haya.
walienda wapi.
hajafikisha 18 years.
Enda
Niache watoto wangu niende wapi?
But chenye nakuhakikishia ni kwamba watoto watabaki kwa mikono ya baba yao, juu watoto wenyewe walikuwa kwa mikono zako, ukashindwa na kumaintain watoto.
kwa serikali.
Well done.
So kuanzia sasa hivi mimi kama daktari nime hand over watoto kwa baba yao,
Amen, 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 amen. Yes. Asante sana
Thank you.
na hata watoto wenyewe wamesema kwamba wanataka baba yao.
daktari. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe.
Eh.
So wacha wakae mahali penye wanajisikia wako sawa, mahali rights zao kama watoto zinakuwa catered for.
Yes. Eh.
Hiyo ndo jambo yenye naweza nikasema sasa hivi, na juu sitaki tuharibu muda, ni sasa uweze kunipea title deed na logbook za mwenyewe nimrudishie, juu nikiangalia katika kioo changu nilikuwa nimeshafanya mambo yangu kuje nazo mpaka mahali hapa, na already najua uko nazo.
Yes.
So utaoda, utapeana hizo vitu, ndiposa sasa yeye ataamua ama atakusamea ama hatakusamea, uamuzi ni wake. Mimi hapo sitaingililia.
Siwezi toa hizo vitu kama yeye hajasema uamuzi yake.
Alishasema kitambo,
Lazima aseme uamuzi.
Mimi nishasema yangu.
alishasema kitambo.
Hajasema.
Mimi nishasema.
Alisema kitambo.
Hmm?
Amesema aje arudie tena.
Mimi nimesema hivi, ninataka mali yangu.
Eh. Ehe.
Nikishapata mali yangu ndio nitaona urudi kwa nyumba ama ufanye nini.
Ah ah.
Nikishapata title deed, nikishapata logbook, nitaamua kitu chenye nitafanya nini, nitafanya.
Amua saa hii ndio nikupee nini zako.
Na niko mbele ya daktari. Daktari atanisaidia kupata hizo vitu. Umekataa, umekubali, daktari atanipea hizo vitu. Daktari amenipeleka kaburi na nyinyi mnanidanganya.
Imagine wanakuambia uweke maua kwa mtu mwenye hata hujui.
Mwingine yenye hata simjui.
Hiyo ni jambo yenye pia mimi kama daktari imenishangaza sana. Na ni venye hata nilikuwa nataka kuwapea adhabu.
Nataka niongee.
Sasa unaongea nini wewe?
Vitu hakuna enye Mary anapeana kabla ukweli hujasemwa.
Ukweli upi?
Lazima ukweli useme kwanza, ndio Mary akihand over hizo vitu, ana hand over akijua kwamba ako wapi.
Ukweli upi?
Ukweli gani?
Wewe uko na nini?
Ukweli gani?
Wewe uko na nini?
Mimi niko na sauti kwa hii boma.
Sauti gani?
Niko na sauti kwa, na ndio sababu naongea.
Wewe uko na nini?
Hakuna kitu niko nayo lakini Hakuna, lakini niko na sauti nikiongea pia inaweza sikika.
hata kambusi.
Watu wanaweza sikia.
Jacob, kijana yangu, utakuwa na nguvu kwa boma yako ambayo wewe mwenyewe utakuwa umejenga. Lakini kwa hii boma yangu ufai kuongea.
Kwa boma ya baba huwezi ongea.
Kuongea kwa boma yangu.
Na kwangu pia usiongee kwangu.
Umetutesa ya kutosha.
Usiongee kwangu na usikuje kwangu.
Komesha hiyo maneno kabisa. Komesha.
Umetutesa ya kutosha.
Mambo unakuja kuma kwangu alafu na Mary. Mary hii tabia Jacob alifundisha uchawi. Sasa uka uchawi, ukichukua watoto ukauza, tena unasema nikuachie watoto. Uuze tena.
Ameua wengine.
Na wengine ameua.
Kama nani? Hapana. Aende hivyo venye alikuja.
Bado wanakuja
Kama yeye anaona akimbililie kwa serikali, wacheni akimbililie huko, sheria imfunge yeye mwenyewe kwa kujipeleka huko. Yeye ataenda ajishtaki na bado yeye ndiye atapatikana na makosa na vifungo zenye atafungwa itakuwa ni yeye peke yake, sisi hatutakuwa hapo.
Sisi tutakuwa safe.
Lakini mimi najua mimi ni jambo yenye nimefanya ni la maana, kupeana watoto mahali penye naona watasaidika, watapata masomo, kila kitu watakuwa catered for. Mimi hiyo ndo jambo yenye nanifurahisha yenye nimefanya, na nimefanya hivyo juu Roho amenielekeza hivyo.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Kwa hivyo Jacob hakuna kitu anasema ati oh, ati wewe ndio mkubwa, ati nini. Baba yako na boma. Hiyo boma ya baba, sio boma.
Atamgawia pati yake,
pati yako utapewa. Uende uuze na Mary mkule naye, uende naye kwa waganga huko.
Mimi vile nimeamua ni kwamba niko na shamba kubwa na nitawagawia yenu, muende mkaishi huko kwa mlima juu. Huku chini.
Kwani wataenda kuishi na Mary?
Wakitaka waende na ule rafiki ya Mary wakuwe wawili.
wakitaka, Waende wakaishi.
Ni venye wataamua maisha ni yao, hatutawachagulia juu ni mambo yenye walishafanya, si ati hawajuani kimwili. Wakiona wakae na yeye, uamuzi ni wao. Mimi niko hapa nikufanyie kazi.
Mwendeni.
Hakuna shida hapo.
Shida iko, mtu akiwa bibi ya mtu anafaa kujiheshimu kama bibi ya mtu. Hakuna venye itakuwa hata kama umejua si brother yake, hata kama akuwe ni mtu mwenye hawana ukoo hata wa kidamu, ni vibaya sana kwa mtu mwenye ameoleka kwenda nje ya ndoa. Hata afadhali mwanaume akipatikana nje ya ndoa, juu mwanaume anaweza oa bibi wawili watatu kulingana na uwezo wake. Lakini mwanamke kwenda kinyume na venye mwanamke kufanya mambo kama hayo ni vibaya sana. Vibaya sana. Hata ni aibu sana kwa mwanamke kufanya mambo kama hayo. Unafaa kujiheshimu kama mwanamke.
Umesikia vile daktari amesema?
Nayo kwa ndoa yangu siwezi toka.
Vile daktari amesema, so kama Madam Mary na Mr. Jacob mkioana pia si mbaya, kwa sababu yeye uliona ni mzuri sana kuliko Gideon.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Umesikia mwendawazimu yake?
Huyu sio ndugu yangu mwenye tumezaliwa naye. Sio ndugu yangu.
Hata hakuna ubaya. Umesikia vile naongea?
Wazimu ndio imemjaa kwa kichwa.
Kwa hivyo mnaweza mkachukuana, kwa sababu wewe Mary ukiacha ndoa yako ukienda kwa Mr. Jacob ulikuwa umeona like Mr. Gideon ana uwezo ama kuna kitu yenye uliona ni mzuri kwa Mr. Jacob ndiposa ukaweza kuacha Mr. Gideon. Kwa hivyo mnaweza mkashirikiana mkazaa watoto wengine, mkitaka muuze muuze, mkitaka mkule pia mtakula.
Hapana, nitarudi kwa mzee wangu.
Ende uzae sasa, au muuze vile unataka, mkule vile unataka.
Narudi kwa baba ya watoto wangu.
Na ukishauza na ukifanya kenye unafanya, ujue adhabu ya Mungu inakungoja, kwa sababu Mungu anakupa aje watoto wewe ukikula.
Msiniamulie mambo ya boma yangu.
Boma yako ni gani?
Nikwambie ukweli, kuna hii kitu inaitwa kuambia mtu ukweli.
Mimi naomba msamaha kwa mzee wangu. Kosa ni kurudia.
Fufua watoto basi, usamehe.
Si wawili wako.
Hiyo tu.
Hao wawili walitoka wapi kama si daktari?
Nitamzalia wengine.
Hao watoto
Kama si
Nitamzalia wengine watatu.
ungewaona.
daktari tungeona hao wawili.
Hakuna ati mtu ati ananioa mwingine wa kando.
Mimi nilipata boma bure.
Wewe tu ndio utaendelea tu kukaa na mimi.
Ndio.
Nilipata boma bure, nyumba
Oh, bibi mwingine tu nikiwa kwako,
Na alikuwa anataka kukuua
ikakaa bure.
lakini siendi mahali.
pia.
Sasa nyumba ikakaa nani, Jacob ndio anafanya nini? Anatawala kwa nyumba.
We Gideon.
Na watoto hakuna.
Gideon.
Na msichana mwingine pia.
Nimekukubalisha kuwa bibi mwingine, lakini mimi nikuwa bibi wa kwanza.
Huyu ngoja,
Oa wa pili, lakini kwako sitoki.
yule mama mnakula naye mali yangu alienda wapi?
Watenda wakae na yeye pamoja na Jacob.
Enda mkae na yeye.
Nimesema ukitaka kuoa wa pili oa, lakini kwako siwezi kanyanga nje, siwezi toka.
Unajilazimisha kukaa hapa kwani? Utaenda. Ujilazimishi kukaa hapa.
Nitajilazimisha juu ni mzee wangu.
Mzee wako ulimundo huyo hapo kando yako.
Ati mara sijui nikaolewe na nani. Wewe ndio baba ya
Na
Kando yako ndio mzee wako.
watoto wangu.
wewe chukua Jacob.
Mimi nimekukubalisha kuoa tena, lakini kwako sitoki. Wewe ukisikia kuoa na huko, lakini kwako
Lakini mambo ya watoto naye sahau.
Sikia Jacob vile unakanywa. Sikia vile anakukataa mbele yake.
Juu
nimempea ruhusa ya kuoa bibi wa pili.
hatuwezi, mimi siwezi kupea wewe ya nini?
Wacha mimi nikuwe bibi wa kwanza, wewe ongezea bibi mwingine.
Ya kwa nini?
Yaani hata kama hauna ile wivu ya mwanamke venye anaweza sikia wivu akiona
Maisha
Nimemkubalisha hiyo.
mwanaume wake akiwa na mwanamke
Haina shida.
Ni pesa tu
mwingine.
Baba anataka nioe bibi
anataka kukula hapa, ni pesa.
Nimesema nataka kuolewa nikiwa bibi ya
ingine waue.
Waue.
kwanza na wewe oa bibi wa pili.
Mimi sitakubali hiyo maneno.
Wanataka nioe bibi waue.
Mimi sitakubali hiyo maneno. Maneno ya maafa maafa kila wakati kwa
Nimesema akitaka kuongezea bibi
Mimi sasa
boma yangu sitaki.
aongezee, lakini kwa hii boma toki.
Sitaki.
nakuuliza sasa unanikataa tena?
Sitoki kwa mzee wangu mimi.
Unanikataa?
Huyu ni baba ya watoto wangu.
Haya.
Ndio nakuuliza unanikataa?
Wang'ang'ane huko.
Siwezi.
Wang'ang'ane huko.
Sujibu swali unaulizwa, jibu swali.
Si unijibu, unanikataa?
Usiniulize ujinga. Mimi nataka mzee wangu.
Kwa nini?
Sikia, pesa ndio inakuweka hapa, pesa zetu ndio zinakuweka hapa.
Unanikataa? Hapana, sasa sitakubali hiyo.
Jacob,
Jacob umesikia
Hiyo naye sitakubali.
Jacob kijana yangu nikuulize, ni nini mbaya na wewe?
amekukataa.
Huyu ni baba ya watoto wangu.
Hakuna kitu
Wasichana wako wengi.
Ni bibi ya wenyewe tu anaona.
mbaya mama.
Kwa nini uliruka kwa nyumba ya ndugu yako?
Ya bibi ya ndugu yake.
Na wasichana wako wengi wanarandaranda nje.
Gideon, nimekupea ruhusa wa bibi wa pili.
Mimi nampenda.
Uwe.
Siwezi ua.
Nampenda Mary.
Mimi nimekupea ruhusa, lakini
Unampenda?
Nampenda Mary baba.
tukae tukiwa wangapi? Wewe utakuwa ukijua umeoa bibi wa
Unapenda Mary ama rafiki ya Mary? Na rafiki
Nampenda, nawapenda wote.
pili muendelee kulea watoto,
yake, rafiki yake.
Nawapenda wote.
lakini utakuwa.
Nichukue bibi nyingine uwe.
Sikia sasa hujajielewa hata pia wewe.
Mimi nimekupea ruhusa uoe.
Nampenda.
Kama umeoa watoto tatu, hao watoto ukauza, alafu nilete bibi nyingine uwe.
Siwezi ua. Si mimi nimekupea ruhusa, enda
Inawezekana?
Hiyo nimesema kwa boma yangu sitaki maafa tena.
utafuta bibi mwingine, tutakaa tukiwa wawili. Lakini mimi hakuna mahali naenda.
Mambo ya vifo kila wakati, kila wakati. Sitaki.
Wanaenda kwa mganga.
Sitaki na sitaki kabisa.
Imagine. Mganga anasema kila mwezi sita, kila mwezi sita.
Wewe ukitaka kuleta bibi wa pili, mimi niko sawa.
Anatoa kafara, mwezi sita kafara. Angie B. Ni mzuri kweli?
Hapana.
Si vizuri hata kidogo. Si vizuri hata kama mzazi.
Alafu sasa ananiambia
Wewe oa bibi mwingine umjengee kwake, huko ni kwangu.
Huyu si mzazi.
Oa bibi mwingine na yeye umjengee kwake. Sitamuuliza swali, lakini hakuna mahali naenda.
Mimi kitu naweza kushukuru tu kwako ni asante sana, pesa ambapo umeona ni nyumba ambapo ulinunua.
Mimi ni mama ya watoto wako.
Hiyo tu. Hiyo tu.
Wewe oa bibi mwingine, mimi sitakuuliza mzee wangu.
Na
Unataka kwani unamlazimisha wewe bibi mwingine?
Lakini umjengee kwake, huku ni kwangu. Kwenye niko ni kwangu.
Unamlazimisha wewe bibi mwingine?
hakuna
Sitawahi kuuliza swali, lakini hakuna mahali naenda.
Hapana.
Si umenitolea mali?
ya nini?
Naenda wapi? Bibi akishatolewa mali ni wa huko.
Wewe chukua nani muende naye?
Tutakurudishia hiyo mali yako.
Mali kupelekewa mali haiwezi ikakufanya uendelee na kukaa kwa hii boma ati bado wakuvumilie na mambo yenye unafanya. Hiyo isiwahi kudanganya. Hata anaweza amua kuachanishie na hiyo mali na yeye ajiendeleze.
Na si niliacha basi nayo.
Sasa hata ulikuwa unahitaji akurudishie mali yenye ulipeleka kwao, wakae nayo.
Wakae nao. Mimi sitaki, nataka nianze upya.
Juu hata mali yenyewe utaanza kwenda kuitisha utaenda kuitisha nani mali? Baba yake jana alikufa.
Alikufa.
Baba yake si alikufa?
Mama yake anajua mateso yenye anapitia. Wachana tu na wao wakae na hiyo mali, bora tu kama umeamua atoke kwa maisha yako, akuondokee.
Hebu angalie sasa mtu kama huyu utakaa naye karibu.
Wewe oa bibi mwingine, lakini hiyo mali ikuwe yangu, utafutie bibi wa pili mali yake.
Kitu muhimu Mary atuondoke kwa hiyo boma yetu.
Sitawahi kuuliza swali. Si wewe utaamua, ni mzee wangu.
Mambo ya mali hatutafuata.
Huwezi muamulia ati anifukuze, yeye ndio ataamua.
Tumeamua kuwawachia hiyo mali
Utampea time aende afikirie.
Hakuna kufikiria, alishafikiria kitambo.
Huwezi mwambia sahi. Kwani wewe ndio unaamulia brother yako
Wacha
Alishafikiria kitambo.
ati mambo ya maisha yake?
sisi tukule ugali na mboga kuliko kula ugali na nyama na kuku.
Na tunalia.
na mahali kuna kelele.
Mali kuna kelele.
Nimesema kwa hii boma siendi.
Hapana.
Siwezi toka kwa hii boma.
Mary, kwa ukweli
Wewe oa bibi ya pili, mimi sitakuuliza.
wewe utaweza chukua watoto unapeleka Lang'ata.
Nimekukubalisha kuoa bibi wa pili, lakini hakuna mahali naenda.
Kweli.
Siendi.
Na boma iko.
Mimi ni mama ya watoto wako.
Alafu nasema kuna mahali unaenda.
Kosa ni kurudia.
Mama yako iko wapi sasa?
Nimekupea ruhusa, oa bibi mwingine.
Si mama yako umepeleka mama yako pia Eh?
Hiyo mali ni yangu. Oa bibi mwingine upeleke kwa boma. Sitawahi kanyanga huko.
Mali ni yako na Jacob.
Lakini hiyo mali ikuwe ya Wewe ndio mzee wangu.
Eh? Mali ni yako na Jacob, si ndio?
Wewe ndio baba ya watoto wangu.
Wacha nikuulize Mary, nikuulize huyu kijana, umesikia daktari akisema kwamba nilimchukua wakati wazazi wake walikufa.
Si huyu baba ya watoto wangu.
Saa hii yeye anaelekea kuwa mzee. Unataka huyu msichana tena, nani atalinda hao wasichana?
Nani atalinda hao
Anaendelea kuwa mzee. Nani atalinda hao wasichana?
Mimi kwa boma yangu nilisema sitaki kuona Mary.
Nani?
Gideon anaenda na watoto wake ng'ambo, sisi tubaki hapa. Maneno ya Mary
Tumemaliza.
Aende ng'ambo, lakini aliacha kwa boma.
Chapter.
Hapa
Boma ya nani?
Hiyo yangu.
nitakuacha kwa boma kama umeshampea vitu zangu.
Mimi ni mama ya watoto wake.
Eh, ukishapea title deed na
Leta title deed uende.
Siwezi peana, hizo ni vitu zangu na
umempea logbook, eh.
Vitu zako na nani?
mzee wangu.
Wacha nikushauri
Eh.
Hapana.
Akitaka kuoa bibi mwingine aoe na watafute vitu zingine na huko.
kijana, usiseme hivyo.
Aende ng'ambo akatafute vitu zingine.
Vile daktari alishaamua, wacha tufuate haya masharti ya daktari. Tukishapata hizo documents ndio sasa tutajua vile tutaishi na yeye.
Hakuna document inapeana. Hiyo ni boma yangu.
Na hiyo nilikuambia siku ile, daktari, hebu hii watu wawili,
Tutaona.
Hiyo ni boma yangu.
hii watu wawili wasikufe. Hebu jaribu kuwaombea ili tupate siri.
Uliona daktari alifanya kazi muhimu sana.
Saa hizi umeona saa hizi tunapata siri. Haya, wanatupeleka mahali penye hata hakuna watoto.
Oh.
Anasema hata walizika hapa. Ha? Jacob anapiga magoti.
Lakini siri ingine ndio hiyo imelipuka, siri ingine ndio hiyo imelipuka, wewe sio wa hii boma.
Yee, kumbe ni hapa. Yee. Ha? Mimi hata kama si ya boma ndio.
Hiyo ndio siri ingine tena.
Tena wewe mzae hata hujai niambia tena unamwambia ati oh, sijui upewe hizo document.
Eh? Jameni, siri imewekwa mpaka saa hizi.
Pia wewe ni mtu
Mimi nilikuwa nimewapenda
Siri
mbaya bado.
wote, nilikuwa nimewapenda wote kama watoto wangu.
inawekwa mpaka saa hizi. Na wewe sio hata wa hiyo boma. Unaona hiyo ni siri.
Na ndio tumesema, ndio
Singeweza kusema kwamba huyu sio damu yangu, na mimi
Hey.
nimesema hata kama
ndio nimewalea kutoka utotoni mpaka wa leo,
Hata kwanza mmefanya vizuri sana. Mmefanya vizuri kuweka kikao kama hiki.
hata kama si baba yangu real, lakini baba yangu ambaye amenilinda.
Mmefanya vizuri kuweka kikao kama hiki ili mambo ijulikane, mambo iwekwe kwa meza.
kutoka utotoni.
Nimeshukuru wazazi wangu.
Mimi ndio nimekuwa nikishughulika na huyu kijana wangu pamoja na mama yake.
Kumbe kuna kitu ambayo inaendelea kwa hii boma.
Kwa hivyo wewe sasa unasema hiyo maneno huyu
Kuna kitu ambayo inaendelea kwa hii boma na tujui.
Hakuna, hakuna.
Si unaona hiyo ni siri?
Hakuna kitu inaendelea.
Wewe kama mnataka mzee wangu arudi ng'ambo tena, unasema unarudi ng'ambo tena. Hiyo mali ni yangu.
Unataka
Enda ng'ambo wewe, ukienda huko wewe oa.
Atafute.
Hiyo mali ni yangu.
Aende atafute yake huko.
wewe, ile mali utakula ni ile ulitumia baba yako, enda
We eh
Aende atafute.
ukule na baba yako huko,
hiyo imewatosha.
eh.
Siwezi toka kwa boma yangu.
lakini ya kijana yangu hutagusa tena.
Hiyo nayo siwezi
Jameni.
Mali ya kijana yangu hutagusa tena.
fanya hivyo. Kwa boma yangu hiyo nayo siwezi toka.
Hapana.
Sasa
Kumbe
Mesema pana,
Hiyo sahau, forget.
atapata wapi baba na baba yake sio nani? Na baba
Siwezi toka kwa boma yangu
baba yake si alikufa?
si alikufa?
mzae.
Si alikufa?
Eh.
Si mambo na baba
Aende arithi hizo
Haya,
alikufa,
mali za baba yake.
mama yake pia anafanya nini?
mimi niko na akili.
Anapata mateso.
Eh,
Na tutamwambia daktari.
Mara sijui mchukue watoto sijui muende nao wapi. Yaani mnanikoroga akili.
we rudi kwenu, uende kule ile mali ulitumia baba yako.
Siwezi rudi kwetu.
Rudi kwenu, rudi
Hiyo
Eh, utarudi.
kwenu, muende mkakule hizo mali na baba zenu.
mali yangu siwezi achilia. Kama hiyo ndio mnataka, hiyo siwezi achilia.
Na hiyo ndio umetengeneza, hiyo ndio umesimama naye
Baba yako tumesikia.
Siwezi.
mpaka hii nyumba umejenga.
Wewe nimekupea ruhusa wewe oa bibi mwingine, mimi sitakuuliza
Jameni.
Wacha kumlazimisha awe bibi mwingine.
oa bibi wa pili.
Mimi siwezi wa bibi.
Kama anitaki aoe bibi wa pili kwangu asikujange akange
Siwezi
Unamlazimisha awe bibi
siwezi wa
kwa bibi wa pili.
mwingine ya nini?
bibi, siwezi wa bibi ingine akuja afanye nini?
Kwani nyinyi ndio mtamwamulia ama
Muue. Ha?
Na wewe mbona unamlazimisha?
hataoa? Nimempea ruhusa kama bibi yake.
Si hataki ruhusa kutoka kwako juu.
Ni bwana yangu, mimi ndio nimempea ruhusa nikamwambia kama hutaki kunikaribia na mimi ni bibi yako,
Sasa wewe si bibi yake. Bwana yako ndio huyu.
Mary, unaharibu saa, unaharibu saa.
oa bibi wa pili. Naharibu saa aje madhe?
Daktari, daktari, hii maneno kwa upande yako unaonelea aje?
Nakusikia. Mimi penye tumefikia sahii ni Mary aweze kupeana title deed na logbook. Ndio sasa kutokea hapo tutasikiza venye bwana yake atasema. Ikiwa yeye ataonelea mrudishe kwa boma ni sawa, ikiwa ataonelea mfukuze kwa boma ni sawa. Hayo si maamuzi yangu, ni maamuzi ya yenu kifamilia.
Kwa boma nayo sitoki.
Asante.
But chenye niko hapa kuhakikisha kimepatikana ni logbook na
Kwa boma nayo msahau. Sitoki.
Na title deed.
title deed zenye na ambazo nimeshawaambia kwamba nikiangalia kwa kioo changu already ako nazo mahali hapa.
Ako nazo hapa. Na ndio kichwa yake ni ngumu.
Yeah.
Na unaona yeye anaona kichwa yake ni ngumu.
Nipeane kwani mimi ni mwenda wazimu?
So mimi kama yeye anaona kichwa yake ni ngumu, umpe yeye adabu atoe hizo vitu.
Atatoa.
Mbona wewe usipewe adabu, uache mdomo?
Wewe usiongee na
Wacha kugusa mimi.
Ona vile
mazee hivyo.
Kuna heshima saa hii.
anaongea na mama.
Usiongeleshe mazee hivyo.
Saa hii sitaki heshima kwa boma yenu, lakini kwa boma yangu sitoki.
Usiongeleshe mazee hivyo. Isi boma yako na hapa ni kwetu na hapa ni kwa mazee. Usiongeleshe mazee hivyo.
Hamutaniona kwa nyumba yenu, lakini kwangu na mzee wangu nitakaa.
Kwenu kwa nyumba hamtawahi niona.
Daktari, maneno iko kwa mkono yako sasa.
Lakini kwa mali yangu lazima nikae. Hiyo ni mali ya mzee wangu.
Ukae hapo ukiongelesha madhe vibaya.
Hiyo ni mali ya baba ya watoto wangu.
Mary, kama unataka tufanye hii kazi kwa haraka iwezekanavyo, nipe hizo logbook na unipe hiyo title deed ndio tukamilishe hii mambo saa hii, ni hand over vitu kwa mwenyewe, alafu sasa wewe nitakupa muda uweze kuongea na yeye, ikiwa atakukubalisha kukaa na yeye ni sawa, ikiwa hata kukubalisha ni sawa, lakini kwa saa hii juu nataka kufanya kazi yangu kwa utaratibu, sasa utanipea hizo title deeds, hizo logbook nimpe.
Na huyu mama yake.
Alafu nimekwambia nitakupa muda ujiongelelee kwake, pengine unaweza jiombea msamaha akusamehe. So nitakupea muda uongee na yeye, akiamua kukusamehea ni sawa.
Lakini daktari, niulize swali, hata kama wewe ni daktari, kwa nini nipeane vitu zangu? Natoa kwa nini?